Tupo na mke wa pili wa Lukamba. Of course, yesterday tulipata nafasi ya kuzungumza na Lukamba kwenye Refresh, right? Na alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na ndoa yake ya pili. Yeye baada ya kumwoa bibi Sesi, kumekuwa na maneno mengi sana yanayoendelea mitandaoni. And of course we wanted to know the other side of the story kutoka kwa mke wa Lukamba, mke wa pili sasa huyu anakuwa. Yes, na leo tumepiga naye story kwenye Refresh. First tutaka tufahamu mapenzi yake na Lukamba yameanzaje, imekuwaje, walikutanaje mpaka kufikia hatua ya kufunga ndoa. Kuna zile picha ambazo zili trend sana mitandaoni ikionyeshwa analishana keki kwa mdomo kipindi kile. So sasa hivi mambo yamehalalishwa bwana, lakini we want to know more kuhusiana na hii story, so listen to her.
Siwezi kusema tuna muda gani, ila tuna muda. Sema mahusiano yamekuwa serious baada tulipofikiria kufunga ndoa, kwa sababu yeye mwenyewe hakutaka kucheat upande wa pili, na yeye ni mtoto wa Kiislamu na tulikuwa hatuhitaji kuzini, you understand? So yameanza muda, of course, yameanza muda, sema ukaribu umekuja like kama miezi 8 9 hivi, yeah. Lakini tulianza muda mrefu, ila hatukuwa na ile serious kwa sababu yeye alikuwa tayari ni mume wa mtu na mimi sikuwa tayari kuzini na mume wa mtu. Ndio maana mpaka tukaweza kufikia swala la ndoa. Unajua watu mpaka wanafikia kwenye ndoa, sio tu mtu from nowhere ni leo kesho ndoa, kisa labda ni mume wa mtu anahitaji kuzini. Hapana, kunaanza urafiki, anakuja mazoea, mnaridhiana, mnajuana, mnapendana, ndo mnafikia kwenye hatua ya ndoa. Kwanza mimi nilikuwa sijui kama kaoa, alikuja kuniambia baada ya mimi naye kuwa na ukaribu, kwa sababu mi waga sio mtu wa kufuatiliaga watu mitandaoni, huyu kaoa, huyu hajaoa, huyu anafanya nini, huyu ana mchumba, huyu hana. Kwa mimi alivyonifuata nilimjua yeye kama yeye. Baada ya kuamua kuingia kwenye mahusiano, akaniambia lakini mimi tayari nina familia na mimi niona mtoto wa Kiislamu, it's not a big issue, it's not a problem.
Mpenda mume wa mtu au kujali,
I love him. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. As long as I'm happy, ananiheshimu, ananijali, ananisikiliza, ananiamulia maamuzi yaliyo ya msingi. Siwezi kukaa eti nikasema nifikirie mara mbili mbili au mara tatu au mara moja moja. Mimi nilichoangalia nimeridhia. Yaani sikuwa na time ya kusema eti nikae nianze kuwaza. Niwaze na kati mtu namjua in and out.
fikiria na mke na nini.
Mi sidili na mke wake, mi nadili na yeye. Yaani atakavyo ni treat yeye ndivyo mambo mimi vitanishawishi au nitaruhusu moyo wangu kuwa na yeye. Kwa sababu nikisema nianze kudili na huyo sijui nani mnayemtaja, ananipa nini? Nitafanya naye nini? Yeye ni nani kwangu? Na deal na Lukamba, he's my man. Huyo ni mtu ambaye anatakiwa ni deal naye mimi.
Lakini Cecy sasa, story ambazo zipo kitaani, mitandaoni, zimejaa kwenye comment. Hata mke wake Lukamba pia, mke wake wa kwanza Shuu_Mimi, ali comment pale kwenye post ya Lukamba na kudai njaa ndo ambayo inamsumbua. Wengi wanasema Lukamba kwako kafata pesa na sio mapenzi, kwa sababu wengi wanawashindanisha kwenye mitandao ya kijamii kwa uzuri. What do you have to say? Unahisi sababu ambayo Lukamba yupo na wewe ni kwa sababu wewe unamtonya?
Yaani yeye mwenyewe mpaka kufikia kuongea kitu kama hicho, kwanza ilitakiwa kwanza afikirie yeye kama mke wa mtu, yeye kama yule mume wake wa ndoa, wamekaa ndani ya miaka 4. Hakustahili kuja tu mtandaoni kuanza kuandika hiki na kile na kile na kile. Kwanza hicho kakosea sana. Na ndio maana labda alipatwa na mshipa wa aibu, ndio maana akafuta kitu ambacho alikuwa amepost, ame comment. Hivyo ambavyo wanaongea watu, it's not true. Mimi na maisha yangu sio maisha ya kutisha sana, but nashukuru Mungu nina kipato changu ambacho nakipata kupitia kazi zangu. Wala na Lukamba na kazi zake. Kwa nini watu wahisi mimi nampa pesa Lukamba? Lukamba na kazi zake, anapata payment. Lukamba ni mtu mkubwa, yani hawezi tu kukaa eti akasubiria mtu fulani. Okay, ningekuwa nampa pesa. Yes, ana mke, angefikia hatua ya kunioa. Unajua ndoa sio kitu kidogo eh? Mtu huwezi tu kukurupuka kwa sababu mtu anakupa pesa eti ukamuoa. Sina cha kuongelea kutokana na watu wanavyoongea, kwa sababu unajua huwezi kumfundisha mtu kitu gani cha kuongea. Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake. Mtu akiona mimi mbaya, mimi mzuri, yani I don't care. As long as mimi na Lukamba tumeridhiana, hata kama mimi mbaya, hata kama mimi mzuri, but me I'm cute man. There's no point ya wao kupoteza muda na kuanza tu kushindanisha yupi mzuri. Ndio nishaolewa. Na licha tu ya kuolewa, yani sioni point ya wao kukaa kwanza kudiscuss yupi mzuri, yupi mbaya.
You understand? Wote ni mimi ni mke wa Lukamba. Kwa hiyo waseme mbaya, waseme mzuri, it's yani sioni point ya wao kuongelea kitu kama hicho. Alafu sipendi yani kukaa naandikwa mtandaoni sijui kuna hiki na hiki na hiki kuhusu huyu, kama sijakiongea, I mean, kama hakihusiani na mimi, mtu tu anatoka from nowhere anatunga, it's not good jamani. Yani watu hebu waangalie mimi na deal na vitu gani, waangalie my type at least, waangalie what I'm doing, wasije tu wakaanza kunipambanisha au kuniweka na vitu ambavyo vya ajabu ajabu vya Kiswahili Swahili, sipendi yani, na vinaniumiza. Napenda mtu anijudge according to my class, kwa sababu I have my own class. Sasa ninavyokuja na ninavyokuta naingia mtandaoni nakuta mtu ameingia vitu ambavyo yani haviendani na my class, sipendi na vinaniboa, vinanikata sana.
Vitu gani hivyo ambao haviendani na klasi yako?
Kama hivyo sijui nani mzuri nani mbaya, sijui huyu dada kafanya hivi kafanya vile. Jamani, wao unavijua ambavyo vinaongelewa na wao wenyewe huko ambao wanaongea pia, I think watanisikia wananisikia kuwa that is not right.
Wakuache.
Waniache, yani I'm too busy kufanya vitu vyangu. Labda wangeangalia kitu gani ambacho nitafanya after my wedding, because I think we'll do a sherehe kidogo because tulifanya in a private way, and then I have my own Mungu akijalia hapo baadaye ndo niko katika process na shoot my own TV show. Itakuwa kama reality show ya Kim Kardashian about my life, what I'm doing, where I am, what me and my family. I mean me and Lukamba, not family ambayo wewe unaweza ukaifikiria. Hivyo ndio vitu ambavyo wanataka wao wanijudge au wa base kuliko sijui kusema huyu yupoje, huyu yupoje, huyu yupoje.
Okay, lakini tunataka tufahamu pia katika post ya Lukamba wiki iliyopita nadhani kuna comments nyingi sana za mke mkubwa zilianguka pale chini, maneno fulani ya kejeli na matusi yalikuwa mengi sana and ulionekana kumjibu pale, lakini story ambazo zilizopo ni kwamba you guys hamko sawa, which is obvious, tunaona pia kupitia comments zenu. Je, mmeshawahi kukutana we na Shuu_mimi face to face au mnaishia tu kwenye mitandao ya kijamii? Kwa sababu pia tuna story ambazo tumezipata, ashawahi kuja kwako akakufanyia fujo, akapasua pasua vioo vya gari. We wanna know the whole story.
Mimi sijawahi kukutana naye, sijawahi kumuona, namuona tu kwenye picha, na hata account yake ya Instagram iko private, na mimi namuona tu labda Lukamba akimpost au watu wengine ambao wakimpost, lakini sijawahi kukutana naye, sijawahi kumsikia, sijawahi kuongea naye. Yeah.
Ashakuletea vurugu hadi kukuvunjia gari lako, alivunja vioo, pasua pasua,
Amna, sio kweli. Hayo ni maneno tu, sio kweli.
nataka kukupiga.
Hawezi. Sioni cha maana ambacho kinaandikwa na yeye kinifanye mimi nijibu. Angekuwa anaandika point ningejibu, ila kwa sababu anaandika pointless, so siwezi kujibu.
Anaandika nini?
Umesikia bwana?
Anaandika pointless.
Yeah.
Anachokiandika ni wewe ukielewi, hakina maana.
Please. So of course, yani alichokuwa amekicomment, unajua ile yote ilikuja kwa sababu ya comment ambayo niliandika mimi na Lukamba. So sijui aliwaza nini, alifikiria nini mpaka ikuja kuandika vitu kama vile. Na ndio maana mimi sikuendelea kujibu kwa sababu and it's just a pointless. Mimi na deal na vitu vya msingi. Na deal na vitu ambavyo naona this is on my way. This is not, I can't deal. Mimi na deal na Lukamba, siwezi kudeal na yeye. Kwa hiyo hata akija kufululisha, hata kama akiandika chochote kile, nitaangalia tu, nitapita. Lakini sipendi pale ninapokuwa naona mume wangu anadhalilika kwa kitu ambacho sio cha msingi, cha kipumbavu. Alafu unajua Lukamba anaangaliwa na watu wengi. Mtu unapokuja tu just from nowhere unaandika upumbavu, it's not good. Na ndio maana nilimsisitiza sana, just try to calm down. Yani acha tu mtu, sio yeye tu huyu ambaye umemtaja, sio yeye tu. Mtu yeyote ambaye akija akiandika any kind of pointless, just leave it. Yani there's no point ya kumjibu kwa sababu na utaonekana wewe mwenyewe pia unaandika pointless.
Okay, so kupitia Refresh, by the way, Lukamba alidai kwamba Kama ingekuwa ndani ya uwezo wake na angependa kuona wake zake wawili wakielewana na wakaishi nyumba moja, yani akaishi nyumba moja na mke mkubwa na mke mdogo. Vipi wewe mke mdogo, uko tayari?
Hapana, kwa sababu mimi before Lukamba nilikuwa na kazi na siwezi kuiacha. Ni international model, sikai tu Tanzania, sometimes nakuwa Dubai, sometimes South Africa. It depend na where nakuwa na get contact kwenda kufanya my job. Kwa hiyo kuishi nyumba moja na mtu eti mke mwenza, sijui mke mkubwa, mke mdogo, sijui, yani cannot be possible.
Dini sinaruhusu lakini.
Inaruhusu lakini kama mtu ana uhitaji. Mimi nikiwa sihitaji, Lukamba hahitaji, yani haiwezi kuwa hivyo.
Furaha yako kuona unaishi nao kwenye nyumba moja.
Ikitokea nitafurahi zaidi. Ikitokea, isipotokea, kila mtu ataishi maisha yake, but familia yangu itakuwa pamoja.
Kama akasema hivyo na naheshimu maamuzi yake kwa sababu he's my man. So nitafanya kwa sababu he's my man. Lakini nitafanya, lakini nitakuwa na deal with my man. Na of course hatuwezi oh my God.
Kwa nini?
Question. Next question please.
And that's it for today, my people. Thank you so much for watching, especially wewe ambao umechukua muda wako na kutazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Thank you so much. Ila nikukumbushe kupitia Vodacom ndio ambayo inakuwezesha wewe kustream, kudownload, kuperuse katika mitandao ya kijamii, kwa sababu Vodacom wanakupatia internet yenye kasi ya 4G. Unachotakiwa kufanya ni easy tu. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na mtandao super pekee Tanzania wa Vodacom. Kumbuka Vodacom, popote ulipo wapo. Uko tayari? But as we all know, it's weekend na weekend inaenda sambamba na ma-outing, kula bata, kubowl, kwa sababu it's been a long week kwa wengine, kwa hiyo tunahitaji refreshment. Sasa ukiwa unaenda kubowl huko kwenye bata, huwezi kwenda bila kuwa na simu ya kijanja ya Camon 15 kwa ajili ya kunasa matukio, mapicha, mavideo, snap na marafiki zako, fanya ma TikTok challenge. Yote ni kupitia Camon 15 kwa sababu kamera yake iko fresh kabisa, inakuwezesha wewe kuweza kupiga picha hata usiku. Yani huhitaji eti kusogea kwenye mwanga ndio upige picha. Nope. Unaweza kupiga picha hadi usiku kwa sababu hadhi ya kamera yake ni ya hali ya juu. So grab your Camon 15, my dear, and thank me later. And it's a wrap for today. That's all I have. Thank you so much for watching once again. Mega shout out to the man behind the camera, Awabi. Bila kusahau main refresh producers CB pamoja na Dua Santana pamoja na main editor kipindi hichi Amos. My name is Leah. Tukutane tena next Monday, same time, same place, hapa hapa on Refresh Wasafi TV. Keep it locked. Refresh, powered by Camon 15 and Vodacom.